Nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mtiifu, mwaminifu kwa nchi yangu ya Tanzania, na kwamba nitailinda, na kwamba naahidi nitailinda, kutumikia na kutetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu yangu, kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kimsingi niseme ukweli kabisa. Kwa mara ya kwanza wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaapa viapo viwili. Kiapo cha kwanza ni cha kawaida, nimekizoea hata nilipotokea kwenye kamati yangu. Kiapo cha pili, kama mmetizama, wabunge wengi walikuwa wana sita, wengine wana vigugumizi, lakini sijui kitu gani ambacho kimetokezea katika ile sehemu. Lakini ukweli niseme kwamba mimi nilikuwa mwenyekiti wa huduma za jamii na masuala ya mtambuka wa manispaa mjini. Nasoma ripoti zangu zote miaka 5, sikusomewa na mtu. Lakini inawezekana pale nimekwenda, nimetoka kwenye baraza lina wajumbe 30 na secretariat ya watu kama 5. Lakini nimekwenda kwenye bunge lina wajumbe 400 na secretariat wengi. Kwa hiyo inawezekana utofauti wangu nimekwenda kwenye sehemu ya watu wengi sana, nikaweza kupata kigugumizi. Niseme cha msingi kwamba nimeapa na bunge limethibitisha kwamba nimeapa na mimi ni mbunge halali. Kazi nyingine ziendelee. Nimekuja nyumbani kujipanga, kutengeneza mikakati, lakini nimekuta vijana hao wametengeneza jambo ambalo leo leo wameweza kunifanya nimefanya kazi. Nimetembelea wazee, nimetembelea wagonjwa, lakini ndugu zangu ambao muda mrefu sikukutana nao, leo nimekutana nao. Niwashukuru sana vijana. Lakini kimsingi kama mnakumbuka, mimi nilizungumza jimbo hili shule zipo tumeshajenga. Jimbo hili matawi yetu ya kufanya kazi ya CCM yako imara mazuri. Jimbo hili barabara za ndani zinaendelea, zimeshaanzwa. Jimbo hili kikubwa tulisema kwamba tutakaa na wananchi kuona yale ya msingi ambayo sasa tunahitaji tukayafanya baina mimi na wananchi, kwa sababu sitaki kuyatoa kichwani kwangu. Kwa kuangalia, kwa sababu mbunge aliyotoka kwenye jimbo hili ni mbunge bingwa ambao sasa hivi ni rais wa Zanzibar. Nikisema hajamaliza jambo kwenye bunge hili, jimbo hili, nitakuwa mimi mkosefu wa nidhamu, kwa sababu kamaliza, yapo yaliyobakia machache tu ambayo natakiwa tukayafanye kwenye jimbo hili. Moja, kusikilizana na wananchi, kuona wapi pamebakia tukapatekeleze. Nakumbuka nilitoa ahadi katika kampeni zangu mambo matatu. Nilitoa ahadi 25% swala la elimu. Nilitoa ahadi swala la kuwahifadhi wale wote ambao wananchi wangu watakaofariki, ambao swala la sanda na kila kitu itakuwa ni juu yangu. Tayari yameshaanza. Bahati nzuri mwaka huu wale wote wanafunzi walioomba kusoma hakuna hata mwanafunzi aliyekosa mkopo. Kwamba tumeshukuru kwamba mzigo pia umepungua kwetu. Tunashukuru serikali kwenye hili, imenipunguzia mzigo au imetupunguzia mzigo. Mengi mazuri yatakuja ndani ya jimbo hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.